Fedha Tanzania shilingi milioni 475,300,000 kupitia akaunti ya shule kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa shule mpya ya msingi yenye mikondo miwili. Ujenzi huu umehusisha miundombinu mbalimbali ili kuwa na shule nzuri ya kisasa ambayo itasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi Gairo A na shule nyingine za jirani. Moja, vyumba madarasa 14, milioni 308. Mbili, matundu 18 ya vyoo, milioni 32,400,000. Tatu, vyumba vya mfano vya elimu ya awali na vyoo matundu sita, milioni 60,800,000. Nne, jengo la utawala, milioni 68,400,000. Tano, kichomea taka, milioni 5,700,000. Jumla ni milioni 475,300,000. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha Tanzania shilingi milioni 475,300,000 kwa ajili ya mradi huu ambao utaboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji katika wilaya yetu.
Viongozi wa chama ngazi ya kata, walimu wetu, baada ya kupokea hiyo taarifa, ndugu mwenyekiti, na kama ulivyosikia kwamba ujenzi wa mradi huu lengo lake ni kuweza kupunguza msongamano kwenye shule zetu, na kama ulivyosikia idadi ya wanafunzi kwamba shule yetu hiyo ina jumla ya wanafunzi 1700. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo msongamano ulivyokuwa mkubwa. Ndio maana rais wetu akatafuta fedha na sisi wilaya yetu ya Gairo kwenye kata hii walipata shule mbili mpya. Lakini kwa kutambua umuhimu wa kuweza kuweka mtawanyo wa hizi shule, viongozi wa kata ya Gairo wakakaa, lakini sisi viongozi ngazi ya wilaya tukakaa na halmashauri tukashauriana, tukasema si vizuri shule zote mbili kuzijenga ndani ya kata hii ya Gairo. Shule moja tukaomba iweze kuhamishiwa kwenye kata ile ya Magoweko, ndio ile ambayo tumetoka pale kuiona. Kwa hiyo nitumie fursa hii niweze kuwashukuru viongozi wa kata ya Magoweko, maanake wangeweza kuweka mgomo wakasema haiwezekani, kwa nini mtunyang'anye shule yetu, lakini na wao wakaona kwamba wilaya yote ni ya kwetu, watoto wote ni wa kwetu. Kwa wakakubali fedha zikahamishwa kuhamishwa kule kwenye kata ya Magoweko. Kwa hiyo nikushukuru pia na wewe kwa kuweza kuja kutembelea kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Lakini jambo moja ambalo nikutaarifu ndugu mwenyekiti, kama unapoweza kuona hili eneo jinsi lilivyokuwa dogo, tulihangaika sana kutafuta eneo na mwisho wa siku tukafanya maamuzi kwamba tujenge.
Kwamba hela zilizotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapenda Wanagairo, na sisi tumeitendea haki kuisimamia vizuri na imeleta majengo yaliyo mazuri. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana sana walimu wa shule ya msingi Gairo. Lakini kwenye taarifa yenu nimeona kuna jambo mmeligusa kwamba kuna upungufu wa walimu. Niombe afisa elimu na mkurugenzi mlichukue kwamba walimu 20 kwa idadi ya wanafunzi 1700 kwa kweli haikubaliki, haiendani. Fanyeni kila linalowezekana ili shule hii iweze kuongezea walimu pale itakapopata nafasi ili taaluma.